Mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at Look Up TV. Vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Go TV na Star Times. Andamana nasi hadi tamati. Baraza la Wazee wa Jamii ya Maasai wamepinga ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika ardhi ya Purko ambayo inadaiwa kutolewa kwa serikali ya kaunti na baraza hilo. Mwenyekiti wa baraza hilo Keleina Nchoe alisisitiza kipande hicho cha ardhi hakikupewa serikali ya kaunti na usimamizi wa shamba hilo tofauti na alivyodai Gavana Patrick Ole Ntutu, akimtaka gavana huyo kufuata utaratibu ufaao kutaa kipande hicho cha ardhi.
Lakini ni gavana ndio alisema tumetenga ekari, sijui alikuwa amesema ni ngapi, na tumepewa na Purko na pia chairman wa Council of Elders amekubali, lakini sisi hatujafanya makubaliano kama hayo na hakuna siku nitafanya, na huko sikuwa nimesema ama sijasema mimi mwenyewe. Kwa hivyo hii ilikuwa ni uongo. Kama wanataka kutafuta watafute kwa Purko, wakipata, kwa sababu hata Purko wakisikia kidogo bado wataleta katika ile assembly yao ile inaitwa General Assembly yao, ili Purko wote wapitishe ya kwamba tumepeana hii ama tumekataa na hii. Kwa hivyo hii haikuwa haki, na angalisema tunaendelea kutafuta, tukipata tutasema tujengewe manyumba, lakini bado haijapatikana bado. Na ninataka kusisitiza hapa manyumba hii ambayo inasemekana itajengwa katika Narok County bado sio priority yetu sisi kama Wamasai. Hiyo ni kitu ambayo itabaki bado nyuma zaidi, kwa sababu haitakuja kutufaidi sisi.
So we do not want those houses. Those houses can be built anywhere else, but in Narok we don't want to build them. But when the governor says he wants to build a house for the governor, that is okay. When he says he wants to build an office, that is okay. But building houses, affordable houses, to build to who? We don't have people who are loitering on the streets looking for houses. We have houses to live in.
Tukiachana na